Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani. Leo tumewaletea vitu vizuri ambazo ni vigeni kwenu. Baadhi ya watu wengi huwa hawajui hivi, lakini leo nataka niwafungue akili na kuwapa faida ilikuwa kubwa sana. Hapa leo tuna mafuta mazuri, mafuta ya mvuto ambayo tunayaita mafuta ya Sudan. Haya mafuta ni mafuta ambaye ni yenye kutoa noksi, mikosi na pia yana mvuto mkali sana katika biashara ama shughuli zako, kazi, kadhalika, vitu mbalimbali, sawa. Lakini haya mafuta huwa yanatofautiana. Kuna mafuta mbalimbali, lakini yote ni mafuta ya Sudani, lakini pia ni tofauti sana kwa sababu hapa kuna mafuta ambayo ukiyafungua ndani ni meupe na mengine ukiyafungua ndani yana ubluu fulani kama hayo ambayo unayaona hapo. Hayo ukiyafungua ndani yana ubluu, sawa. Lakini pia kuachia haya, kuna mafuta ambayo ni mengine ambayo ndo wanasifika sana kwa mvuto na nguvu. Mafuta hayo ni haya haya ya Sudani, lakini yanatofautiana kama ninavyosema. Haya yana weupe, umeona ndani yana weupe kama unavyoona chupa yake ni nyeupe, lakini ndani yana weupe, mfano kama mafuta ya Baby Care, sawa, kama mafuta ya Baby Care. Lakini kuna mengine ambayo yatapita hapo na nitakuonyesha, ambayo haya ndio muhimu zaidi, hayo ambayo unayaona hapo. Acha hayo ya njano, hayo ambayo unayaona hayo. Hayo ni mafuta kama hayo ni mafuta ambayo yana nguvu, yana mvuto mno. Ukipaka mafuta haya, basi ukae ujue kuwa wewe mwili wako ni msafi. Mwili wako ni msafi kivipi? Sio kwamba usafi wa kuoga, hapana, la hasha, bali inatakiwa usafi wa mwili. Usafi wa mwili ukiwa wewe umekoshwa na maji ya dua, mwili wako uko vizuri, hauna mabaya, basi unaweza kupaka mafuta haya kwa kunuia, na mafuta haya yakawa na mvuto mkubwa sana kwako. Kama ni mfanya biashara, basi utaona biashara zako zinakwenda vizuri kabisa. Na kama wewe ni mtu ambao uko ofisini na una mambo yako, una kampuni yako, basi itakwenda barabara kabisa na mambo yako yatakwenda muzeini. Sawa? Kwa hiyo yule ambaye mwenye kuhitaji mafuta haya ya binti Sudani, basi nitafute kwenye namba hiyo hapo, Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia.